Mapenzi ya ongo.
Mambo vipi shemeji?
Safi kwema.
Kwema kama kawaida.
Safi mzima.
Zamu yako.
Safi.
Asante. Ulizania yule yupo jela atakaa milele au atakufa?
Ulitaka nichukue maamuzi gani wewe?
Haya, kwa wazazi wake ulienda?
Kwani hawajui kama mimi na damu yao?
Ah, wewe ndio uchukua maamuzi, ungeenda kama kwa shemeji yake, kwa bibi yake. Ile ni damu na alafu isitoshe unaitesa damu. Damu ya huyu unaipeleka huku. Unataka tena watu warudi jela au waende mochwari?
Wewe unatakaje? Kwani wewe ni nani?
Wewe shemeji una roho ngumu.
Wafe tu. Kwani vipi? Kwani shida ni nini?
Shemeji, ulipofika pabaya.
Eh.
Nilipenda kwa dhati, ni damu yangu inalia usiku na mchana. Nilipenda kwa dhati, damu yangu inalia.
Habari.
Safi kwema.
Kwema, si wewe?
Safi mzima.
Mimi mzima, mnaendeleaje nyumbani?
Hatujambo, si wewe.
Vipi mtoto wetu?
Mtoto yupi wewe unauma?
Leo unajifanya hujui. Leo unajifanya hautujui.
Eh. Ndio. Kwa taarifa yako, kakako ile mimba nilimpa tu. Hivi ulitegemea nifanye nini alivyoenda jela? Eh?
Kwa hiyo unavyoona hiyo tabia yako iko sawa?
Nyie hamjui kama mna damu yenu?
Makubwa. Kwa hiyo mtoto wetu humjui?
Mtoto wako unaniuliza mimi mtoto wenu?
Mwanamke una haya wewe. Kwa hiyo wewe kumgawa mtoto wetu kwa mtu mwingine kweli?
Wewe ulitakaje?
Wewe nilitakaje? Yaani nakwambia hivi, damu ya mtu haiwezi kupotea. Si unanielewa? Tutafanya juu chini, yule mtoto tutampata.
Utafanyaje?
Utajua sisi tunafanya kitu gani.
Utafanyaje?
Utajua sisi tunafanya kitu gani.
Kakako nililala naye tu na nilimsingizia, umeelewa eh?
Eh.
Unanifanya nini?
Yule mtoto ni wa kwetu.
Utanifanyaje?
Utajua sisi tunafanya kitu gani.
Jeuri hiyo huna ya kunifanya.
Utajua sisi tunakufanya kitu gani. Unaelewa?
Kwendaga huko.
Niende kitu gani?
Kwenda!
Hauna lolote wewe.
Usijishangae.
Mwanamke gani huna hata haya? Wewe wa kugawa mtoto wa mtu. Wewe huna hata haya. Huoni aibu? Huoni aibu? Kila mtu anakuzungumza wewe. Kila mtu anakuzungumza wewe. Huoni aibu? Huoni aibu? Sasa tutakuja kukuonyesha. Tutakuonyesha kivyovyote vile.
Unanifanya nini?
Eh.
Utanifanya nini?
Utajua sisi tunakufanya kitu gani. Umeona msingizia, mbona mwanzo kusema? Kwa nini
Kwenda.
Nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho. Majirani wakasema mimi ni mkosaji, kumbe nilikuwa natapeliwa kimapenzi. Usiku machozi, mchana mawazo, kila nilichojenga kikabomoka ghafla. Hasira zikatawala moyo wangu wote, nikajikuta njia ya nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho. Majirani wakasema mimi ni mkosaji, kumbe nilikuwa natapeliwa kimapenzi.
Hamna kipenzi, si unajua mambo yako unayoyafanya.
Usiku machozi, mchana mawazo, nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho.
Kwa mimi nilikuwa napitia tu yani.
Nakuita hapo
Majirani wakasema mimi ni mkosaji,
Unajua mimi nakupenda kipenzi.
kumbe nilikuwa natapeliwa.
sana mpenzi.
Au unataka urudie mambo yako? Sasa kwa nini unanifanyaga mambo ya ajabu? Si unajua leo tutalala wote hapa.
Tutalala kweli, lakini unajua mimi mpenzi, kuna mambo fulani nitakurekebisha, nitakupigia simu. Ninavyokupenda.
Unaniahidi nini?
Nakuahidi leo nitakuja.
Kweli?
Kweli mpenzi.
Nakupenda sana.
I love you.
Usimuumize anayekupenda kwa dhati, maana kilio cha moyo kinaweza kuharibu, na mwisho wake ni machozi.
Aisha. Hapo. Unafanya nini hapo?
Leo nimebaki na funzo duniani, usimuumize anayekupenda kwa dhati, maana kilio cha moyo kinaweza kuharibu, na mwisho wake ni machozi. Damu yangu inalilia haki. Leo nimebaki na funzo duniani.
Vipi baba? Mimi nimekuwa kazi ya watu wanne, wewe Mungu hujafanya watu Wawili. Hao ndo mafundi leo waongo, fundi mkweli kiunyozi.
Kwani tulikubaliana vipi mwanangu? Tulikubaliana ya watu wawili afu
Fundi mkweli bwana kinyozi. Ila fundi si TV, fundi redio, fundi simu. Majanga.
Hamna watu wa kweli leo kuna mambo yaliingiliana, kwa hiyo leo tutasomana kesho, unajua.
Sawa sawa, tatizo nini wewe mwanangu si?
Nakubali.
Unamkumbuka yule mchizi mmoja aliotoka jela yule?
Nampata.
Sikarudi.
Ndio nimemuona.
Eh, sana nataka mwanawe yule.
Ah,
Eh, hapo kwenye kutembea tembea nimekutana na yule shemeji.
ndio.
Eh, shemeji namuuliza.
Mm.
Shemeji, kwa nini huyo mtoto umempelekea yule jamaa afu damu yake huyu umeikacha? Oh, wewe na kuhusu nini?
Mm. Ah,
Eh, kwani ndugu zake hamna? Naambia ndugu zake nani? Hana mjomba, hana shangazi, hana baba mdogo.
ndio. Ana baba mdogo.
Ananipangia mazingira haya. Mimi naambia vipi? Wewe ushirikiano ungeonyesha wewe.
Wewe hapo.
Wewe ulete ushirikiano. Wao ushirikiano unaupata vipi? Si ananisonya.
Ah,
Oa, nusu nusu ni mkate makofi. Si unajua mwenye mazingira yao mimi nadharau sipendi.
si mchezo mwanangu. Mimi mwenyewe leo kwa yule demu ule aweze, yani mshikaji yule aweze akafanya kama vile yani.
Mm.
Yaani aweze akakubali kumtoa kirahisi rahisi yule mtoto kwa sababu ule demu ule alimgharamikia kuanzia mimba.
Kwa sababu gani?
Si unajua kwanza mazingira yule demu alikuwa anaumwa kipindi cha mimba.
Ah, eh, lakini kweli na hilo neno le.
Si unajua alikuwa anaumwa mpaka kujifungua dakika za mwisho ile kumgharamia.
Sawa sawa. Eh.
Yule boy alikuwa anatuambia ile da akatumia hela nyingi sana kumgharamia yule demu.
Ah.
Si unajua. Kwa hiyo hawezi kumtoa yule demu, lazima itakuwa mikiki. Unajua?
Ah.
Lazima itakuwa mikiki mikubwa sana. Ila mwanangu tuombe Mungu tu. Ngoja mimi nijichenge hapo leo kuna nataka nikaangalie game, unajua saa 12 hapo Simba anacheza.
Ah, Simba. Ah, mi mwanangu masuala ya mpira mpira mimi sielewi wala nini.
Nichenge. Au vipi?
Mimi ngumi, makinyo lanji su. Eh, ila masuala ya mipira hii. Ah, sielewi mimi.
Au vipi?
Baridi.
Karibu mwanangu.
Ila kazi yangu ufa nisikupeleke je?
Nifanye. Pitisha mwanangu.
Yeah. Mapenzi ya uongo yamenitesa, damu yangu inalilia haki, damu yangu.
Ehe, afadhali nimekukuta, usinikimbie. Ah, usinikimbie.
Vipi mwanangu? Vipi mwanangu?
Kwa nini kinachokuelekeza unielewi?
Kitu gani tena mwanangu?
Umetembea na mke wangu, ikaona haitoshi, natembea na dadangu.
Kausha.
Tulia.
Kausha.
Tulia mwanangu. Ah, mbona anazingua mwanangu?
Wewe vipi? Sasa si nimekupangilia unaenda kwa mjumbe.
Ah, anazingua mwanangu. Yaani katembea na mke wangu kaona haitoshi.
Bali subiri.
Anatembea na dadangu.
Ona kwa jela mara pili na usitoke.
Ah, yule anazingua mwanangu, anazingua mbona anazingua kaka.
China. Kausha.
Anazingua mwana.
Kausha.
Nilipenda kwa dhati nikapewa machungu sana.
Wewe vipi mwanangu? Sasa sio tushaongea.
Ahadi za mapenzi zimekuwa gereza,
Au masuala pale yale. Wewe fuatilia mwanao tena masuala mengine achana nayo.
leo naumia moyoni.
Au unataka tena uende jela.
Tatizo kaka anazingua kaka.
Unanipa hasira mpaka leo. Sasa siwezi hapa.
Kaka.
Eh.
Mshikaji anazingua.
Afu wewe mwanaume jikaze.
Ndio anazingua mwanangu.
Nyingine angalia maisha, ushatoka jela, uje tena ugombane na familia nini? Ukienda kwa damu yako mwambie itakufuata tu baadaye.
Sema nini kaka?
Mm.
Acha niuze yule mshikaji nimemfuata.
Mm.
Nimemwelekeza akatembea na wife. Alafu baadaye haitoshi.
Mm.
Anakuja hadi nyumbani kwangu na kutembea na dadangu.
Lakini hata hivyo fuata sheria. Tunaanza kama kwa mjumbe, mimi nimekupanga sio tuanze kwa mjumbe, mjumbe tunamsikiliza anasemaje, kama wapi wapi tutafika vizuri.
Ila inauma kaka. Kaka inauma kaka.
Usifanye hivyo.
Mapenzi ya uongo yamenitesa, damu yangu inalilia haki, damu yangu inalia usi. Mapenzi ya uongo yamenitesa, damu yangu inalilia Yangu inalia usiku na mchana. Nilipenda kwa dhati nikapewa machungu sana. Ahadi za mapenzi zimekuwa gereza.
Mambo mtoto mzuri.
Poa, vipi?
Poa kama kawaida.
Safi.
Mboa mbomi simama hapo.
Naenda Mbagala.
Kufanya nini Mbagala?
Kuna issue tunaenda kufuatilia.
Okay, unaweza kuniachia mawasiliano yako?
Sawa.
Sawa. 0
07 88 04 43 65.
Ndio. Kupiga saa ngapi mwisho?
Wewe piga tu muda wote.
Muda wote.
Mapenzi ya uongo yamenitesa, damu yangu inalilia haki, damu yangu inalia usiku na mchana. Nilipenda kwa dhati.
Kaka nimekumbuka.
Nini tena dadangu?
Vipi kuhusu wewe na swala la yule mtoto?
Swala la mtoto inaniumiza kichwa sana. Maana nilipomkuta yule mwanamke kwa na ujauzito mpaka yule jamaa akamtelekeza. Inaniumiza kichwa sana.
Nikwambie kitu kaka. Yule mtoto ni wa watu. Fanya tu mrudishe mtoto wa watu. Haijalishi umetumia gharama kiasi gani, ila ile damu itabaki kuwa sio ya kwako.
Nyuma sana, nimetumia gharama kubwa sana dadangu.
Kaka, damu ya mtu haiendi bure. Haijalishi umetumia pesa kiasi gani. Thamini utu kuliko kitu. Siku zote wanakuambia damu mzito kuliko maji. Hata ukisema ukae naye sasa hivi, atakuja kukua baadaye, atarudi tu kwa baba yake. Sisi wanawake tunajijua. Yaani ni lazima tu baadaye atakuja kumwambia ukweli. Itakugharimu kwa hilo. Kwa ni bora tu akarudi, ukamrudisha tu kwa baba yake basi. Ni bora tu mregeshe mtoto wa watu kuliko kubaki naye. Kaka, kama mke si unaye, muombeni tu Mwenyezi Mungu mtapata mtoto.
Naam.
Au una shida kakaangu?
Sina shida dada yangu, niko vizuri.
Sasa kumbe wacho ng'ang'ania damu ya watu ni nini?
Mazingira nilivyomkuta yule mwanamke ndio maana nikaacha, nikamchukua nikamlea vizuri.
Lakini si unajua kama sio mwanao, sasa unamng'ang'ania mtoto wa nini?
Sawa dada yangu.
Ni bora tu kamrudisha.
Ushauri mzuri.
Mimi ndio ushauri wangu mkubwa. Maana ile sio damu yetu katika hii familia.
Hamna shida dada yangu. Nimekuelewa dada yangu.
Halo. Poa, vipi?
Nishafika mchumba, njoo basi nikuone. Ah, poa usilewe basi maana harakati nyingi. Ah, basi poa poa basi. Chapo.
Kaka, nakuja, naenda hapo mara moja.
Naam. Sawa dada yangu, lakini usije ukachelewa.
Ah, sawa.
Mapenzi ya uongo yamenitesa, damu yangu inalilia haki, damu yangu inalia usiku na mchana.
Oh, mimi nilijua uko mbali.
Nilikuwepo hapo tu ndio maana nikakucheki.
Karibu. Mimi nilikuwa zangu tuko nimetulia na blaza.
Kumbe kakako yupo?
Eh.
Ah, ila usijali. Mimi simuogopi wala nini.
Pacha, nimeitikia wito wako.
Sawa, nashukuru kwa kunitikia wito wangu. Ila nilichokuitia hapa kuhusu maongezi tuliyoongea katika simu. Kiukweli nakuhitaji na nakupenda pia.
Pacha, sio kwa unaniambia kuwa unanipenda, alafu dakika za mwisho uje kuniacha njiani.
Hapana, siwezi nikakudanganya kwa sababu nimepitia mengi sana, mengi sana mazito, mitihani mingi sana nimekutana nayo.
Na imani wewe ndio utulizo wa moyo wangu. Kiukweli nakupenda sana.
Pacha, unajua nyewe wanaume muaminiki. Waga mkishapata tu chenu mnachokihitaji mnapita hivi. Angalia tu isije ikawa hivyo.
Hamna, mimi ninachoongea ninamaanisha pia. Maana nilishawahi kuumizwa sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo na imani wewe utakuwa ni tulizo la moyo wangu, na ninachoomba usije ukaniacha.
Basi sawa, nimekubali. Ila angalia tu usije ukaniumiza tena.
Okay, sitokaa kufikiria hilo, labda tu mitihani ya Mwenyezi Mungu itakapotokea.
Basi sawa.
Ahadi za mapenzi zimekuwa gereza. Leo naumia moyoni, maisha yamevurugika.
Nashukuru kwa kunipokelea ombi langu tena, ila zingatia tu kama nilichokuambia, usije ukaniacha. Nimepitia mengi mazito sana, kwa hiyo usije moyo wangu.
Sawa kocha, nimekuelewa. Ila angalia tu wewe ambaye unatoa angalizo usije ukawa wewe ndio wa kwanza kunitenda kosa.
Hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu nilishatendwa, kwa hiyo siwezi kurudi kwa sababu maumivu nayajua niliyopitia.
Nikampa moyo wangu ya masharti, lakini nyuma yangu alicheza mchezo, akanisitiri mimba akakataa kweli. Maneno matamu yakageuka sumu, nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho. Majirani wakasema mimi ni mkosaji,
Maisha. Hapo rudi ndani. Wewe unakuja unatoka wewe kuna nini unakuja kuangalia mjinga. Kwa mwanangu umekuja nyumbani mpaka kunichukulia dada yangu ujue.
Na bado
Mwanangu nitakuchukulia mabisu nitakutandika tandiko ujue hapa. Hapa ni nyumbani ujue.
na bado na bado wewe utanifanya nini mimi wewe? Yaani hapo yenyewe bado, yaani wewe damu yangu mpaka utairudisha. Tena bila kutaka, yaani mwenyewe utarudisha.
Ujue mwanangu hapa tunaofishana ujue, hapa ni nyumbani ujue.
Wewe utanifanya nini wewe mchukuliani mbisu wewe? Na hapo yenyewe bado.
Wewe nisubiri hapo hapo.
Wewe mkute nani wewe?
Wewe nisubiri.
Wewe mkute nani hapo?
Wewe nisubiri hapa hapa nikuchukulie mbisu. Ngoja niende nyumbani nikuchukulie mbisu.
Wewe nenda kachukue, wewe utanifanya nini wewe?
Wewe kaa.
Mapenzi ya uongo yamenitesa. Mapenzi ya uongo yamenitesa.
Mdogo wangu.
Abe kaka.
Unajua mimi ni kaka yako. Chanzo kukuitia hapa. Mimi nataka kurudisha kwa shangazi. Maana ile siku leo nani imeniuma sana. Inaweza ikatokea kitu kingine ya kwenda jela. Ikatokea msalaba mwingine tena.
Lakini kaka, ukisema urudishe kwa shangazi na hii hali uliokuwa nayo wewe hapa sasa hivi itakuwaje?
Na mdogo wangu. Lakini kitu kilichotokea juzi mimi sikukipenda. Ndio maana nimeamua nikupeleke kwa shangazi.
Lakini kaka, ukisema urudishe kwa shangazi na hii hali uliokuwa nayo wewe hapa sasa hivi itakuwaje?
Na mdogo wangu. Unajua mdogo wangu mimi napitia maisha magumu, lakini nitapambana nayo kwa sababu mtu aweza katokea hii katokea ukienda jela au ikatokea kitu kingine. Ndio maana nikaamua uamuzi wa kurudisha kwa shangazi kwanza.
Lakini kaka, unirudishe kwa shangazi?
Nataka kurudisha kwa shangazi maana madhara yanayotokea yaweza katokea nikaenda jela au nikatokea kitu kingine.
Ah, ila kaka kwa shangazi si unapajua, lakini jinsi kulivyo. Kula kwenye shida. Maji mpaka tukafuate huko mabondeni kabisa kaka. Basi sawa kaka, mimi nimeelewa. Ila naomba unisamehe sana kwa sikujua kama itakuwa kama hivi.
Hamna shida mdogo wangu. Wewe ni mdogo wangu. Ndio maana nimeamua kurudisha kwa shangazi kwanza.
Basi sawa.
Ah, sawa mdogo wangu.
Mapenzi ya uongo yamenitesa, damu yangu inalilia.
Mapenzi ya uongo yamenitesa, DAMU yangu inalilia.
Pacha.
Niambie mpenzi.
Nimekuita hapa, mimi nataka nitoke. Maana kwa kile kilichotokea juzi, kaka kaniambia anarudisha kwa shangazi. Kwa hapo ndipo nimeshajiandaa, natakiwa niende kwa shangazi.
Anaku yako anazingua. Wewe kitu kidogo tu anakupeleka kwa shangazi. Sasa hapo cha kufanya, mimi na wewe tutaondoka wote ili ujue kwa nini nakuhitaji.
Tunaondoka wote tena?
Eh, tunaondoka wote ili uamini kwamba kweli mimi nakuhitaji afu nakupenda. Na hisi wewe ndio tulizo wa moyo wangu.
Basi sawa, kwa kuwa mmoja nakupenda pia, basi twende wote.
Okay, sawa.
Ila hapa utaenda kunisubiri kule nyuma, mimi nikachukua vitu, tukifika stendi kila mtu atapanda kivyake.
Poa, wewe usiwaze kuhusu hilo.
Leo nimebaki na funzo duniani, usimuumize anayekupenda kwa dhati, maana kilio cha moyo kinaweza kuharibu na